Anko yako. Hmm?
Shida.
Kama saa hii amekaa tu hapo ni makatuni tu anawash, makatuni ndio anawash. Alafu anko yako alikuwa travel sijui juzi. Alikuwa rudi ushago juzi.
I know.
Ni nini bado anafanya huku?
Akakuja na akalala ni ikakuwa hivyo.
Kwaja hakuwa hata harare, si alikuwa tu ametembea.
Alikuwa ametembea tu. Hata mimi nashangaa ili end up aje anaanza kuishi na sisi kwa hiyo.
Ni wapi ilifanyika alikuwa anakuja kuishi na watoto wake?
Ai.
Ha, sasa tufanye hivi. Si ati nimekasirika ama nini, lakini naomba tafadhali ongelesha anko yako umwambie travel ushago, arudi ushago kwao.
Mhm. Kumwongelesha mbona mimi, mbona si wewe?
Ai, mimi namuongelesha aje na ni anko yako?
Na si pia ni anko yako.
Hapana, mi huyo ni anko yako, si ni brother ya mama yako. Sasa wewe ndio at least unaweza muongelesha atoke kwa hii nyumba.
Ai. Ai, mi kikwetu hairuhusiwi, sifai kwenda kwanza kumwambia atoke kwangu. Hiyo ni si poa. Si wewe ni mwanaume? Eh, kama yeye, endeni kukae na yeye ujue vile utamwongelesha. Juu hata mimi by the way nimechoka kulea mtu mzima kama yeye.
Nikimuongelesha hata kasirika.
Sidhani kuna venye utatumia tu maneno.
Ah, kwanza ameniudhi sana, ana misuse vitu sana.
Mm.
Imagine anatumia kibiriti kama toothpick. Kibiriti na venye pia imekuwa expensive.
Ai.
Ha.
Ai, hapana. By the way kuna mi sioni kama nitaendelea kuishi na yeye.
Haya sawa, tufanye hivi, wewe tangulia uende umwambie tunataka kumuongelesha.
Unajua vile utamwambia?
Mimi nitajua venye nitaweka maneno.
Eh?
Eh, twende.
Haya, sawa. Anko, una watch tu?
Eh, mimi na watch cartoon.
Eh?
Eh, na unazuia mimi jamani. Eh, ebu songa.
Ah.
Hey, unaona vile hiyo cartoon inafurahisha?
Eh. Eh.
Nakwambia nimewatch. Hata jana nilikuwa na watch.
Eh.
Oh, unataka kukaa?
Eh.
Oh, pole pole.
Yes.
Nakwambia hii cartoon.
Eh.
Hey, nimefurahia.
Mm.
Yaani hakuna kitu inanifurahisha. Hii ndio vile mnaishi Nairobi. Ah, mi Nairobi sitoki.
Eh, eh.
Ai, Nairobi sitoki. Mi naweza watch hii kitu hata one week. Naendelea tu nikiwatch.
Mm.
Eh. Huko nyumbani unajua hatuna TV kama hii.
Eh.
Ah ah.
Oh.
Ah, sasa anko,
Yes.
Mm.
nilikuwa nataka tukuongeleshe kidogo.
Oh, ngoja kwanza tuone hii isha. Angalia vile ile inafanya.
Sasa anko kidogo tu utaendelea kuona.
Eh. Oh.
Sasa najua wewe ni anko wake, na ukiwa anko wake pia wewe ni anko wangu.
Mhm. Yes. Sasa unajua huyu mimi ndio nilikuwa mkubwa wa mama yake.
Eh, okay.
Kwa hivyo ningeua mama yake hata angezaliwa, haungekuwa na bibi sahi.
Mm. Ni ukweli singekuwa na bibi ni ukweli kabisa.
Mhm.
Sasa anko tulikuwa tunapanga kuhama kesho.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa tukaonelea tukuambie tu ndio ukiweza uweze kutravel leo kurudi nyumbani, sababu ulikuwa urudi ushago juzi na bado naona uko hapa. Sasa ndio tukaamua tukuambie tu tunataka kuhama, ndio leo ujitayarishe urudi ushago, ndio kesho tukihama tusikupatie kazi mingi.
Sikia shemeji, kama unahama, lazima nijue ni nyumba gani mnaenda.
Mm. Eh.
Lazima niwasaidie kuhama. Unajua sitaki niwache ninyi kwa nyumba hivi hivi.
Ah, eh.
Nataka tena kama mnahama, muhamie nyumba kubwa ya bedroom hata tatu.
Hapana anko, hakuna haja utusaidie kuhama. Kuhama tumejipanga venye tutahama. So wewe tu ni ile tu nataka tu ujipange leo venye utatravel ushago nyumbani, uende nyumbani.
Mm. Niende nyumbani? Ah, lakini sasa si nilikuambia kuna mtoto ya shemeji yetu mwingine ana graduate.
Eh.
Sasa mi nataka ningojee graduation yake, hiyo ni wiki 2.
Lakini sasa anko ni venye tu nasema wewe tu jipange tu, hiyo mambo ingine mnaweza jipanga baadaye, lakini mimi kitu tu naomba ni kama tu unaweza tu jipanga venye utatoka.
Ah. Mm.
Lakini ni sawa, tufanye hivi.
Mm.
Sababu tunahama kesho, unaweza toka na sisi kesho ukienda. Sasa lakini kabla utoke anko, tafadhali hizo siku umekuwa hapa hizo siku tatu tumeumia sana. Unga 2 kg hapa kwa nyumba tunatumiaga wiki 2. Lakini anko kutoka ukuja hapa hizo siku tatu umekuwa hapa, unga ya ugali tunakula na siku moja. Hiyo anko unapika aje ugali asubuhi, unapika ugali lunch time na unapika ugali saa 10 na sapa. Hiyo that is very impossible anko.
Lakini si unajua mwili haitengenezwi na mbao ama msumari.
Ni ukweli itengenezwe na bao ama msumari, lakini hata wewe ukiangalia economy ya Kenya penye iko, maisha imekuwa very expensive. Mafuta imepanda bei. Kila kitu, yani everything kwa hii maisha imepanda. Na sasa venye kila kitu imepanda, lazima pia sisi tupugue. Ndio tuweze kupatana na maisha hapo katikati. Upunguze kukura, upunguze kukura. Eh?
Eh.
Alafu kitu kingine ni dawa ya meno, toothpaste. Toothpaste unatumia vibaya sana. Unajua hapa kwa nyumba tulikuwa tunaaja kufinya toothpaste na hapa chini tukipanda juu, tukipanda juu.
Mm.
Sasa anko wewe umekuja ukaja kufinyia na huku juu.
Alafu unatumia mingi sana. Toothpaste itaki mingi, inataka tu kakitu kadogo tu. Kadogo tu na imetocha.
Mwambia tishu.
Alafu anko, kitu ingine ni tishu. Tishu anko, tishu unatumia sana.
Tishu.
Tissue paper unatumia sana. Tafadhali pia hiyo punguza kidogo, uache kutumia mingi hivyo. Sio lazima uende kwa show kila siku. Yaani kwenda kwa show inakuwaga in your mind. You can control it through your mind. Bora tu umeicontrol kwa akili, si lazima uende kwa show. Hata unaweza kosa kwenda kwa show siku mbili, bora umeicontrol kwa mind. Na unajua anko, ukikosa kwenda kwa show siku mbili, tuna save tissue na tuna save maji yenye una flush kwa choo.
Yaani uchumi inafanya mpaka anapimiwa kwenda choo.
Si wewe tu, hata sisi tumejipima hivyo. Hata sisi tumejipima. Ulienda kwa show last lini?
Monday.
Madi, sasa hizi unaona ni wiki, hajaenda kwa show wiki moja. Na mimi sasa ni wiki mbili sijaenda kwa show. Sasa ni nini tu, ni venye tu na ni akili, ni venye nakwambia unaicontrol na mind.
Mwambia TV.
Anko, kitu kingine ni TV. TV unawatch sana. Hizo siku tatu anko umekuwa hapa, hii TV unajua inanyonyaga sana units. Saa hii already kutoka ukuje na ni siku tatu na ni TV tu umekuwa ukiwatch, tumepoteza 50 units. 50. 50 na unajua pia stima imekuwa very expensive. Sasa kusurvive anko inakuwa very tricky. So kitu hata tutafanya, washa tuzime, tuzime at least isave stima. Si ati nina ubaya, ni kupima, tunapima maisha.
Mtoto wa sistangu, hii ndio maisha.
Ni maisha ya Nairobi.
Maisha ya Nairobi.
Nairobi kuko hivyo maisha. Na bado inatukalia gumu. Hata remote hata washa nisikuwashie, nasikia betri zake zimeisha. Washa niende nibadilishe. Sawa anko.
Jamani. Yaani huyu mtoto wa sistangu vile nimehangaika na yeye. Eh? Kama sio mimi hata angeenda university. Eh? Hii njaa leo. Ay. Shemeji. Oh, njaa.
Ja.
Jaribu kuangalia kwa fridge hapo kwani hakuna kitu hapa.
Oh, kitu ya kukula.
Kitu ya kukula.
Si anko nilikuambia maisha imekuwa tricky sana. Maisha imekuwa gumu. Sasa sisi hata hii si mara ya kwanza. Sasa sisi hapa tunaichigi hivyo ni kufuga na kuomba tu. Sasa tunafanya kitu inaitwa fasting.
Sasa hii hata mimi sasa nafikiria tu mambo ya kurudi nyumbani sasa. Unajua nilikuwa nimemaliza fare. Sasa kama unaweza patia mi fare ya kurudi nyumbani, nirudi tu nijipange. Kwa hata mi maisha ya hapa, sasa siwezani nayo.
Hauna fare?
Sina fare.